Thanks for your time again. Lakini kama ilivyokuwa povu lililoweza kumtoka dada yetu Hamisa Mobetto ama Mrs. Key ambaye ameweza kulopoka na kulosokwa kwenye mtandao wa Instagram akiweza kuweka kwenye Insta story. Of course aliweza kukasirika mara baada ya comment tofauti tofauti za kuweza kumlinganisha kwenye picha ya zamani ambayo imekuwa ikitrendi sana kwenye peji za udaku na hivi alivyo sasa hivi, na ameweza kuwaambia wale mahaters na wale wote ambao wameweza kuposti picha hiyo kwenye peji zao kubwa ni kwamba yani hata kama kwa hivi sasa anajichubua ama ameshajichubua, lakini yeye anachoangalia ni maisha yake, na amewaomba watu kwa hivi sasa sio mtu wa drama, hahitaji drama na mtu yoyote na hahitaji pia manunguniko wala makwazo na mtu wa aina yoyote. Kwa hiyo kama alikuwa anajichubua na anajichubua, basi ni maisha yake yeye binafsi, kwa sababu issue ambayo Hamisa Mobetto ameweza kukasirika ni kwa sababu tu ya hii picha ambayo unayoweza kuiona hapo, ambayo imepostiwa sana kwenye peji tofauti tofauti za udaku. Na of course ukienda kwenye comment watu walikuwa wanajaribu kutype na kucomment in a negative way, wengi sana wakiwa wanaisema ile picha vibaya kwamba Hamisa Mobetto alikuwa ni mweusi kupitiliza, hivi sasa ameweza kujichubua. Sasa nafikiri imeweza kumfikia na mpaka kufikia vile pinpoint ya kuweza kukasirika na kutopendezewa na hizi trending ambazo zimekuwa zikiendelea, maana yake ni jambo ambalo pia limemgusa, na kama tunavyofahamu ukweli siku zote unauma, hata kama kweli amejichubua na hata kama anajichubua, lakini nafikiri zile comment za mashabiki kwenye zile peji tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinaposti hii picha, nafikiri kwa upande wake yeye hajapendezewa nazo, na ndio maana pia imekuwa akiwaomba pia watu wamwache na maisha yake. Sasa hivi yupo kwenye ndoa yake na hahitaji drama na mtu wa aina yoyote, wala maswala ya kujibujibu ovyo, wala kuzungumziana kwenye maswala ya kimitandao. Lakini all in all anashindwa kutambua, anashindwa kuelewa kwamba yeye ni celebrity ambaye ni lazima kuzungumziwa, yani huwezi kupinga kuzungumziwa na watu. Mwanadamu atakunyima pesa lakini sio neno la kukupa. Kwa hiyo nafikiri hiyo imekuwa ni kama formula ya maisha jinsi tunavyoishi. Yani hata kama ukiwa sio star lakini kuongelewa ni kawaida.